Zimepikwa zikapikika na kuletwa kwako Chimbokiaina. Yo, mambo vipi? Shukran sana kwa kuendelea kututembelea kwenye YouTube channel yetu ya KOBz Updates. Na kwa siku ya leo basi tunamwangazia mwanamuziki ambaye anaitwa Ruby, na Ruby sasa hivi anawika kinoma noma na ngoma ambayo inaitwa Konani, na kwenye ngoma hiyo amefanikiwa kumshirikisha mwanamuziki ambaye anakwenda kwa jina la G Nako. G Nako ni moja kati ya wanamuziki ambaye amekuwa akitoa sapoti kubwa sana kwa wanamuziki tofauti tofauti, na amekuwa akifanya makubwa sana kwenye track ambazo amekuwa akishirikishwa na vitu kama hivyo hapo. So Ruby anatupitisha hapa vyari kabisa sababu za msingi kabisa za kumshirikisha mwana ambaye anakwenda kwa jina la G Nako.
Nadhani inatambulika G ni aina ya msanii ambaye yuko flexible kwa kufanya muziki wowote ule. Nimemchagua kwa sababu idea ya ngoma ilikuwa inaendana na aina ya mtu kama yeye na uimbaji wake ulikuwa unahitaji kama, na nadhani watu wenyewe wameona mapokezi, jinsi walivyopokea, wameona kwamba imeleta kitu kizuri. Mimi kumweka G Nako imeleta kitu kizuri, ni msanii anayefanya vizuri pia kwa sababu ni nyingi, lakini pia ni my favorite artist, kwa hiyo of all the time, sio wa msimu. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilitamani kumuona anafanya kitu kwenye jambo langu na nimefurahi kupata kile nilichokuwa nakitaka.
Wapo mashabiki ambao wamekuwa wakiamini kwamba Ruby amekuwa hawatendei haki kwa sababu amekuwa akichukua muda mrefu kidogo kwenye kuachia kazi zake. Lakini mtazamo wa Ruby mwenyewe kwenda kwa mashabiki uko vipi?
Naweza kusema kitu ambacho na focus nacho sana sasa hivi kwenye muziki ni kuwaonyesha na kuwaaminisha mashabiki zangu kwamba mi nipo nao na nitaendelea kuwa nao, na sio kama vile ambavyo wanadhani au ambavyo nimekuwa. This time is business, women business and it's back to back projects. Kwa hiyo wakae tayari na mkao wa kula na kusupport. Support yao ndio itakaonifanya mimi niendelee kutoa hizo kazi back to back. Hivyo yani ni muda wetu kiufupi.
Focus ya wanamuziki wengi sasa hivi imekuwa kwenye uachiaji wa EP ama album. Pengine tufikirie chochote Ruby unaweza kukifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na wewe unaingia kwenye mfumo, kwa sababu wanaoachia album zao wameonekana kama kunogewa sana na soko.
Kwa plan ya album au EP, yes, ni lazima, lakini siwezi kusema ni muda gani. Kwa sasa hivi tu focus kwanza na hizi back to back ili tuweze kufanya maamuzi mazuri huko mbele ya kutoa album au EP, lakini sasa hivi ni back to back kwa sababu nimekuwa muda mrefu sana nimemiss kuwa connected na karibu zaidi na mashabiki zangu. Ukiangalia tumeanza na collab ya ndani na G Nako, na nadhani watu wawe stand by kwa kujua ni what next collab na mtu gani. Kwa sasa siwezi kusema, itakuwa surprise kama ambavyo watu wakutegemea kama nitakuja na ngoma na G Nako, na surprise tu nyingi, sio G Nako peke yake, nyingi sana, back to back, back to back, ndani na nje ya nchi. Watu tu wawe tayari na mkao wa kula na mkao wa ku subscribe everywhere kama bado huja subscribe. Yeah.
Yes, bwana, mimi naitwa Chris B. So endelea kushare na kusubscribe wana pia waweze kujoin kwenye lamara hii ya KOBz Updates kuweza kupata madini lukuki ya hapa na pale na nini. Na shukran sana. Enjoy.